Kubwa sisi kama Geita Gold kwanza tunashukuru Mungu kwa maana kwamba tumeweza kutoka safari ya mbali na tumeweza kufika salama, na wachezaji wote tumesafiri na kikosi chote na tuko katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kimaandalizi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa. Tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu kesho dhidi ya Simba, lakini kimaandalizi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo kwa maana kwamba tumepata muda mzuri wa kujiandaa ndani ya uwanja. Tunajua timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yako vizuri katika kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwa maana kwamba tunahitaji ushindi mechi ya kesho ili tuweze kuanza ligi vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri itakuwa, lakini kikubwa ni kwamba tunawapa respect yao Simba, ni timu nzuri, lakini na sisi tuna wachezaji wazuri ambao kimsingi tunaweza kupata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho. Kwanza tuseme kwamba tulianza msimu ule ni msimu mwingine ulishaisha na huu ni msimu mwingine, kwa maana kwamba kila msimu ulikuwa na maandalizi yake. Kwa hiyo msimu huu sisi tumejiandaa, tulishajua timu ilikuwa changa katika msimu ulioisha, lakini tumeshajua ugumu wa ligi, tulishajua umuhimu wa michezo ya awali. Kwa hiyo tunajua kwamba Simba ilitufunga mchezo wa kwanza msimu ulioisha, lakini huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kukabiliana nao, lakini tumejiandaa kwenda kupata matokeo mazuri. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho. Maandalizi yako vizuri. Tumejiandaa kwa maana kwamba mpaka msimu unaanza tumejiandaa katika mashindano matatu ambayo yako katika ratiba yetu, kwa maana kwamba ligi kuu NBC, lakini kombe la Azam na vile vile na kombe la shirikisho. Kwa vyote vitatu kwa maana kwamba tumejiandaa, viko katika dokumenti zetu, kwa maana kwamba tunajua kwamba msimu tunashiriki mashindano ya aina gani. Kwa hiyo issue ya George Mpole kama ataendelea kufunga, nafikiri itakuwa ni jukumu lake, kwa sababu anatambua kwamba Watanzania wanamdai. Kwa hiyo ni wakati wake sasa kujua kwamba aongeze bidii ili aweze kufikia kwenye malengo zaidi na aweze kuvuka katika idadi ambayo alifunga msimu uliopita. Mimi niseme kwamba kumfunga tunamfunga kwa sababu hata sisi tuko nyumbani. Mimi naamini kwamba ni mechi za ligi NBC, kila mtu anakuwa yuko na, lakini kikubwa ni kwamba msimu uliopita tulipata pointi 1, yeye akapata pointi 4. Kwa hiyo ni msimu ambao ni mzuri kwa maana kwamba kwanza tumefurahi kupangwa mechi dhidi ya Simba, mechi ya kwanza, kwa maana kwamba ni mechi ambayo sisi pia tunafurahia kwa sababu itatupa kipimo kizuri kuelekea pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya, vijana wakishika kile ambacho tumeelekezana ndani ya uwanja wetu wa mazoezi, basi naamini kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri na mwisho wa siku tutaibuka na matokeo mazuri.
Kwa niaba ya wachezaji wangu tulikuwa tunazungumza kwamba tumekutana na Simba ambayo kimsingi inataka kuwaaminisha washabiki wao kwamba tumekuja kivingine, kwamba walipoteza mchezo wao, kwamba wanataka kuwarudishia imani yao washabiki wao. Sasa unaona kabisa inaenda kuwa ni mechi ngumu kiasi gani, kwamba wanataka wapush wanavyoweza imradi kuwaaminisha wapenzi wao. Sasa tunaenda kwa sababu tuna plani na sisi kwamba wasitegemee kwamba wanaweza kuaminisha washabiki wao, lakini likewise sisi na sisi tunataka tuhakikishie washabiki zetu kwamba sisi tunaweza, tunawaweza Simba, na sio Simba tu, timu yoyote ambayo inakuja kukutana na Geita isitegemee itakuja kuchukua pointi kirahisi, wawe nyumbani au wawe ugenini. Katupa game plan. Kwa hiyo kama unavyojua mchezo wa mpira kuna plan A na plan B. Siwezi kusema plan zetu kwa sababu tutakuwa tumetoa siri, lakini tuna plan A kuhakikisha tunaenda nao vipi kwa kipindi hichi, endapo watabadilika basi tutaingiza plan B. Kwa hiyo tumejipanga kwa hali yoyote atakayoingia Simba. Msimu mwingine, sijui unanielewa kwamba ule msimu ulikuwa ni msimu wetu wa kwanza katika ligi. Yaani ni msimu wa kwanza wa Geita Gold katika ligi. Sasa hapa sasa hivi tunaenda kucheza msimu wa pili, kwamba tushakuwa matured enough. Tunajua kwamba katika mechi zote za taifa pale tulifeli wapi, sasa tunabidi turekebishe wapi. Kwa hiyo kimsingi ninavyotaka kuambia tuna plan zetu ambazo tunaingia nazo kimya kimya. Sasa kwamba uwanja wa Taifa hautuzuii Geita Gold kupata matokeo, kwa sababu Geita Gold unavyoiongelea ni sasa hivi tunacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa tunacheza na watu smart, yani tunacheza na watu kaliba ya Simba. Sasa Kama tukisema tunaenda hadi kwa sababu ya uwanja wa Taifa tunapoteza mchezo, inakuwa haina haja sisi kushiriki kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kucheza na timu yoyote katika ligi hii. Kwa hiyo sio Simba, sio si Al Ahly, si nani. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kimataifa. Kwa hiyo hii mechi kama alivyosema mwalimu, mechi ya Simba tunaweza kusema ni kipimo kikubwa sana kwetu, kwa sababu tunaenda kucheza kimataifa. Kwa niaba ya wachezaji wangu tulikuwa tunazungumza kwamba tumekutana na Simba ambayo kimsingi inataka kuwaaminisha washabiki wao kwamba tumekuja kivingine, kwamba walipoteza mchezo wao, kwamba wanataka kuwarudishia imani yao washabiki wao. Sasa unaona kabisa inaenda kuwa ni mechi ngumu kiasi gani, kwamba wanataka wapush wanavyoweza imradi kuwaaminisha wapenzi wao. Sasa tunaenda kwa sababu tuna plani na sisi kwamba wasitegemee kwamba wanaweza kuaminisha washabiki wao, lakini likewise sisi na sisi tunataka tuhakikishie washabiki zetu kwamba sisi tunawaweza Simba, na sio Simba tu, timu yoyote ambayo inakuja kukutana na Geita isitegemee itakuja kuchukua pointi kirahisi, wawe nyumbani au wawe ugenini.